Kwa shangwe na vigeregere kabisa simamishe mama yetu kwa ajili ya neno. Mama, karibu. Karibu sana, Mungu akubariki. Hivi vigeregere ni vidogo, hivi vigeregere sio vigeregere jamani. Usiona mnasikia kwenye sherehe wanasema wanaruka mstari na vigeregere na mikono, wanapiga na vigeregere na makofi. Tena kwa Yesu jamani. Moja, mbili, tatu. Haleluya, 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 haleluya. Hata hapo afadhali au mwe.
Amena. Bwana Yesu asifiwe. Furaha ipo, furaha ipo katika jina la Haleluya. Nyumbani mwa Bwana lazima muwe furaha. Amena. Eti nalifurahia waliponiambia na twende nyumbani mwa Bwana. Wakati unapofika nyumbani mwa Bwana unapaswa kujisikia kufurahi. Amen. Maana tuko mbele za Baba yetu. Basi tunamshukuru Mungu kwa neema hii ambayo ametujalia siku ya leo kwa kuweza kusimama mbele zake na kutufanya kuwa chombo siku ya leo tuweze kutoa maneno yake. Tunamshukuru Mungu sana. Amen. Na tunashukuru vile vile uongozi wa kanisa kwa kutukubali siku ya leo tuweze kutoa maneno ya Mungu. Amena. Tunashukuru kwa kanisa nzima pia kwa ujio wenu. Amena. Maana bila Wakristo neno halitahubiriwa, lakini wewe ukiwa ndipo pale linahubiriwa kusudi wengine wasikie. Amen. Kwa hiyo na wewe ujisikie kubarikiwa. Mungu amefurahi sana kwa ujio wako. Amen. Sisi wote pia tumefurahi kukuona. Amena. Kwa majina naitwa Esther, kwa wasionijua, nampenda Yesu sana. Amen. Yeye ndiyo vyote. Yeye ndiye namba 1 katika maisha yangu. Amen. Wanadamu sometimes wanashindoka kunielewa ninapo act ya kuwa Yesu ni namba 1 kwangu, lakini ndivyo jinsi alivyo ndani ya moyo wangu. Amen. Sijui wewe yukoje, lakini itakuwa vizuri umuweke namba 1. Amen. Maana yeye akiwa namba 1 kwako, basi unabarikiwa katika yote. Amen. Nina mme na nina watoto wengi sana. Mungu kanijalia neema ya kuzaa sana. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya hiyo. Amena. Basi tunaenda katika neno letu la siku ya leo. Amen. Tunaenda katika neno letu la siku ya leo. Ninajua zinakuwa wiki tatu tunakuwa tunafundishwa kwa ajili ya imani. Amena. Na Mungu amependelea tena tuweze kuongeza mambo mengine kidogo kwa ajili ya imani, ili kwamba tuweze kufikia kwa imani kamilifu ambayo inayotenda kazi. Mimi nina imani ya kuwa mwaka huu Mungu ana mambo makubwa ambayo ataenda kutenda ndani yetu. Amen. Kwa sababu kwa yeye kutupa ufunuo huu wa kujua siri ilimo katika imani, jua kwamba ukiijua, ukielewa, ukiitenda, utakuwa mtu wa maajabu. Amen. Katika ulimwengu huu tunaoishi. Hivyo Mungu ameona vema aweze kutuambia siri nyingi kwa njia ya imani, tuweze kuelewa imani ni nini, imani maana yake nini, na imani inatumika namna gani. Amen. Kwa wakufunzi wetu waliopita hapo mbele, ninajua wametuzungumza mengi sana kuhusu imani. Wametuonesha kwamba imani ni nini. Haleluya. Kwa wale waliokuwa karibuni wiki tatu wanakuwa na mengi ikiwa waliyasikia na kuyashika, ni mmojawapo wa wao kuinuka kiroho na kutenda ishara na miujiza. Amen. Tulioneshwa imani ya kuwa ni kuwa na uhakika, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa hiyo unapokuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo na unakuwa na uhakika ya mambo ya bayana yasiyoonekana, jua kwamba hilo ndilo imani. Amen. Na hapo tumekwenda kuliona katika Waebrania 11 na mstari wake wa kwanza. Tukaambiwa vile vile ya kuwa lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Yaani kama hauna imani ndani mwako ni vigumu sana uweze kumpendeza Mungu. Akatuambia lakini ni vizuri kila mtu amwendeaye Bwana inampasa aamini ya kuwa yeye Mungu yuko na uwapa thawabu wao wamtafutao. Amen. Hiyo ni katika Waebrania 11 na mstari wake wa 6. Ni mambo ambayo tuliona hapo nyuma, nimetamani niweze kuyapitia kwa sababu ni kuunganishe moja kwa moja kwa somo ambalo tunaloliendea siku ya leo. Amen.
Na tukaambiwa ya kuwa imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia kunakotokana na neno la Mungu. Kwa hiyo unaposikia neno la Mungu na kulielewa na kulitambua, basi jua kwamba hicho ndicho chanzo cha imani. Na tukaambiwa wiki iliyopita ya kuwa imani ni msingi, na ni kweli imani ni msingi, kwa sababu ukitaka kujenga nyumba sharti uanze na msingi. Na hivyo unapomwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, moja kwa moja umekwenda kujenga msingi wa imani katika maisha yako. Na hapo sasa inabidi uanze kujenga nyumba. Amena?
Amen.
Inabidi uanze kujenga sasa nyumba, nikimaanisha ya kuwa wakati unamwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unaingia katika level fulani ya imani, lakini imani hiyo inahitajika ikue, ikomae, ipande ngazi. Amena?
Amen.
Si kwamba unapaswa ubakilie hapo ulipomwamini Yesu Kristo, bali inapaswa iinuke, ipande ngazi na ifikirie kuwa imani kamilifu sasa ambayo inayotenda ishara na miujiza.
Amen.
Amena?
Amen.
Maana mwisho wa imani, imani iliyo ya kweli ya Mungu, lazima kuwe na matokeo.
Amen.
Hakuna imani ambayo inayosemekana ya kuwa mtu yuko na imani pasipo matokeo. Lakini unapokuwa na imani, sherti mwisho wa imani lazima uone matokeo. Amen.
Amen. Amen.
Tumeambiwa ya kuwa ni vizuri kuamini katika neno la Mungu. Na katika neno la Mungu nitatamani kuonesha ya kuwa katika neno la Mungu tuliambiwa ya kuwa ni hii Biblia. Hakuna kitabu kingine ambacho tunaweza tukapewa kinachosema kwa ajili ya maneno ya Mungu isipokuwa Biblia. Amena.
Amen.
Na tukaambiwa ni vizuri kusoma Biblia, kuitafakari na kuitenda. Lakini nataka nikuoneshe ya kuwa katika Biblia kuna mambo makubwa manne. Lakini siku ya leo nitakwambia matatu tu. Amena.
Amen.
Siku Mungu atatujalia tutaanza kuzungumzia na hilo lingine la nne. Katika Biblia, jambo la kwanza lilimo katika Biblia, mnakuwa na sheria za Mungu. Amena.
Amen.
Katika Biblia mnakuwa na sheria za Mungu. Katika Biblia jambo la pili, mnakuwa na muongozo wa Mungu. Na katika Biblia jambo la tatu, mnakuwa na ahadi za Mungu. Amen. Na jambo la nne, mnakuwa na unabii. Lakini sitasemea sana kwa njia ya unabii, nitatamani nisemee kwa haya mambo matatu, najua yatatusaidia. Amen.
Amen.
Nitatamani unifate sana kwa sababu uweze kupokea ili upate matokeo mazuri katika imani uliyo nayo. Amen.
Amen. Amen.
Tumesema katika Biblia mnakuwa na mambo manne. Ya kwanza mnakuwa na sheria, la pili mnakuwa na mwongozo, na la tatu mnakuwa na ahadi. Na jinsi nimezipanga hivi ndivyo jinsi ambavyo mwanadamu anatakiwa aweze kuzifata kwa kuweza kufikia kila hatua. Jambo la kwanza, unapaswa ufate sheria ya Mungu, uzitii sheria za Mungu. Jambo la pili, unapaswa ufate muongozo wa Mungu. Mungu anasema nini? Anakuongoza namna gani? Anasema utembee namna gani? Na hapo ndipo unakwenda kufikia katika ahadi hizi. Amena.
Amen.
Hapo ndipo unakwenda kufikia katika ahadi ambazo tumeahidiwa na Mungu. Tunaona katika Joshua mstari wake wa kwanza 8 inasema hivi: kitabu cha Torati hiki kisitoke ndani ya kinywa chako, bali uyatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia jinsi ya kutenda. Amena. Jinsi ya kutenda yale yote ambayo yameandikwa katika kitabu hiki, na utakapoyaangalia na kuyatenda, hapo ndipo sasa utakapofanikiwa katika njia yako. Amena.
Amen.
Ndipo utakapofanikiwa katika njia zako, na ndipo utakapositawi sana. Vile vile akasema katika Kumbukumbu la Torati 28 na mstari wake wa kwanza, akisema ya kuwa maneno haya, utakaposikia maneno haya ya Mungu na kuyashika kwa bidii na kuyatenda, ndipo Mungu atakapokuinua kwa mataifa yote ya dunia.
Amen.
Utakapoyatenda, Mungu atakwenda kukuinua kwa mataifa yote ya dunia, na baraka hizi zote zitakwenda kuambatana na wewe.
Amen.
Amena.
Amen. Amen.
Sasa nataka unifate vizuri hapa ili uweze kuelewa. Amen. Tuko wote pamoja? Tuko wote pamoja? Nitahitaji wa dada mmoja na kaka mmoja ambaye hajaoa, ambaye hajaolewa. Amen. Dana kaja. Huyu hapa dai. Mwingine kaka mwenye hajaoa, Imani. Sogea hapa kidogo. Amen. Nataka niwaoneshe mfano huu ili mupate kuelewa niko nataka kusema nini kwa ajili ya neno la Mungu. Amena. Umependeza dayo. Amependeza, si ni vile? Hebu tuwapigie makofi. Haleluya. Amen. Sawa. Hawa ni wa kaka na wadada ambao wako wasingo. Amena. Hawajaoa, hawajaolewa. Sasa tuseme kwa mfano, huyu dada anahitaji apate familia. Amena. Na huyu kaka naye anahitaji sasa apate familia. Amen. Kisha tuwe kanisani tuambiane ya kuwa kila mtu aombe hitaji alilo nalo. Alafu tumsikie huyu dada anapaza sauti na kusema, Mungu nisaidie nipate watoto, nizae watoto hata mapasa, Mungu nisaidie. Amena. Tutakapo hajaolewa ni single, na tunamwambia aombe hitaji lake binafsi. Alafu yeye anaanza kuomba, Baba nakuomba nisaidie nipate watoto, nizae na mimi kama yule mama jinsi alivyozaa. Huyu kaka naye aombe hivyo hivyo, Mungu nahitaji nipate watoto, nipe mtoto Mungu, nipe mtoto Bwana. Akaamini kabisa na kusema, Mungu ulisema nikiamini kwa neno lako nami nitapata mtoto. Je, kweli kweli tunaamini ya kuwa kwa imani walio nayo? Na anasema ya kuwa mimi mambo ya boyfriend sitaki kabisa kumkosea Mungu. Amena. Na huyu naye anasema sitaki kabisa kumkosea Mungu, tachunga mpaka Mungu anipe watoto, lakini anaomba hitaji la mtoto. Je, huyo mtoto anaweza kuja? Huyo mtoto anaweza kuja? Kinachohitajika ni kwamba waweze kwanza kuomba, kila mtu aseme, huyo aseme Mungu nisaidie nipate mke, si ni vile? Huyo naye aseme Mungu nisaidie nipate mme. Sasa mke na mme, si tunajua ndio analeta watoto. Sasa wao wakikaa pale kukazana, Mungu nipe mtoto, ulisema nikiomba utatenda, nami nakuamini, nakuamini Mungu. Je, watoto watakuja? Hebu tuwapigie makofi. Mnaweza mkarudi, mbarikiwe sana. Amena. Na hivyo ndivyo ambavyo Wakristo wengi tunafanya. Amena. Tunasahau kitu ambacho kitaleta mtoto, alafu tunakazana na kuomba watoto pahali ya kuomba kwanza Mungu anipe mke, Mungu anipe mme. Ndipo hapa cha kwanza unapaswa kwanza uzingatie sheria za Mungu. Amena. Cha pili uzingatie mwongozo wa Mungu. Na kisha haya mambo mawili ndiyo yatakupeleka moja kwa moja katika ahadi za Mungu. Amena. Kwa hiyo usijenge imani pale katika ahadi za Mungu, bali ujenge kwanza katika sheria za Mungu na kufuata mwongozo wa Mungu. Basi tunaenda sasa katika neno letu la siku ya leo. Hiyo ilikuwa tu ni introduction ili tuweze kuingia moja kwa moja katika neno. Tusimame sasa tusome neno la Mungu. Amena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi tutakwenda kusoma neno letu sasa la siku ya leo katika Yakobo 2:14-17, kisha tunaruka 21 kwa kukomboa muda na 22 tunamalizia pale. Kwa hiyo aliyojaliwa neema anaweza kutusomea katika jina la Yesu.
Yakobo 2:14
14, 17, kisha utaruka 21 hadi 22.
7 nasema hivi: ndugu zangu, yafaa nini mtu akisema ya kwamba anayo imani lakini hana matendo?
Inasemaje baba?
Je, ile imani yaweza kumwokoa? Ikiwa ndugu mwanamume au ndugu mwanamke yu uchi na kupungukiwa na riziki, na mtu wa kwenu akamwambia, enendeni zenu kwa amani, mkaote moto na kushiba, lakini asiwape mahitaji ya mwili, yafaa nini? 17.
17 baba.
Vivyo hivyo na imani Ina matendo imekufa nafsini mwake.
Imekufa. Ruka 21 baba, ruka 21.
21 inasema hivi:
Je.
Je, baba yetu Ibrahimu hakuhesabiwa kuwa ana haki kwa matendo hapo alipomtoa Isaka mwanawe juu ya madhabahu? Amen.
Mpaka 22 baba, endelea tu.
Juu ya madhabahu.
Tunataka tufikie hapo. Ya, ndio.
Waona kwamba imani ilitenda kazi pamoja na matendo yake, na ya kwamba imani ile ilikamilishwa kwa njia ya matendo yake. Maandiko yale yakatimizwa yaliyonena, Ibrahimu alimwamini Mungu, ikahesabiwa kwake kuwa ni haki, naye aliitwa rafiki wa Mungu.
Amen.
Mwanao kwamba mwanadamu huhesabiwa kuwa ana haki kwa matendo yake, si kwa imani peke yake.
Kwa matendo yake, si kwa imani peke yake.
Vivyo hivyo na Rahabu yule kahaba, naye je, hakuhesabiwa kuwa ana haki kwa matendo hapo alipowakaribisha wajumbe, akawatoa nje kwa njia nyingine? Maana kama vile mwili pasipo roho umekufa, vivyo hivyo na imani pasipo matendo imekufa.
Ndiyo. Imani pasipo matendo imekufa. Haleluya! Shangilia neno la Mungu. Ambia aliyo karibu na wewe eti imani pasipo matendo imekufa. Hebu mwambie. Mwambie ajue hilo. Imekufa, imekufa, imekufa. Amena. Basi tunaenda katika neno letu la siku ya leo. Leo tutakwenda kuona jinsi ya kutumia imani iletayo mafanikio. Jinsi ya kutumia imani iletayo mafanikio. Hapa tumekwenda kuoneshwa ya kuwa imani pasipo matendo imekufa nafsini mwake. Yakobo alikuwa akizungumza kwa habari za imani, akisema ya kuwa yafaa nini mtu akisema ya kuwa yuko na imani ndani mwake lakini asiwe na matendo? Je, hiyo imani yaweza kumwokoa? Jibu ni kwamba hiyo imani ambayo imekosa matendo haiwezi kumwokoa kamwe. Amen. Akatupa mfano wa kuwa ndugu yako akiwa na njaa ama akiwa uchi, alafu umwambie tu nenda zako kwa amani na Mungu akusaidie, na usimupe kitu chochote cha kuonesha alama ya matendo. Je, hiyo imani inaweza ikamsaidia? Jibu ni kwamba haiwezi kumsaidia. Amen. Jibu ni kwamba haiwezi kumsaidia. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo nitatamani tujue kanisa na ambalo Mungu anatamani tujue ili tufikie katika imani iletayo mafanikio, imani inayotenda na kuleta mapenzi ya Mungu yaweze kutendeka kwa maisha yetu. Jambo la kwanza ni kuongeza katika matendo. Amen. Ni kuweka matendo katika imani ulio nayo. Maana unapoamini kitu na usikifanyie matendo, moja kwa moja kile kitu hakiwezi kukamilika. Amen. Hakiwezi kukamilika. Itabaki tu ni imani ndani ya roho yako, lakini haitazaa, haitaleta mafanikio. Lakini Mungu anatamani Golgotha Grace, kila mmoja wetu akisema ya kuwa yuko na imani na mafanikio yaweze kuonekana. Amen. Akatuonyesha ya kuwa mnaona kwamba Ibrahimu alihesabiwa kuwa ana haki wakati alipoingiza imani katika matendo. Hapo alipoambiwa ya kuwa umtolee Mungu mtoto wako wa pekee, unitolee naye. Ibrahimu alikwenda kuamini. Akasema kwa kuwa ni Mungu amesema, nitakwenda kufanya kama jinsi Mungu alivyosema. Ibrahimu alichukua hatua, akamchukua mtoto wake na kumpeleka ili aweze kumtoa sadaka. Ni kwamba alifanya jambo la matendo. Si jambo rahisi ambalo Ibrahimu alifanya. Amen. Si jambo rahisi ambalo Ibrahimu alifanya. Na sidhani kama kwa ulimwengu huu wa sasa wanaweza wakakuelewaje. Umwambie tu mtu ya kuwa Mungu amesema nimtoe mtoto wangu sadaka, nimchinje, Nimuue iwe sadaka takatifu. Moja kwa moja wataanza kukuambia tulijua huyu bwana kwa jinsi anaenda na mambo ya kiroho atapata usazi, na kweli usazi umefikia mpaka anaamua kuanza kusema eti Mungu amesema amchinje mtoto wake. Hakuna mtu ambaye anaweza kukukubali. Amen. Na ndiyo sababu kubwa ambayo Ibrahimu hakuzungumza na mtu, hakumwambia mtu yoyote yale ambayo Mungu alimwambia, yale ambayo Mungu alimuongoza. Alichukua hatua ya kutii neno la Mungu na kuweka katika matendo na kuenda kutoa ile sadaka. Amen. Tunaona hapa Ibrahimu alikuwa akitembea katika muongozo wa Mungu, na hilo ndilo ambalo Mungu anataka na sisi kanisa tutembee katika muongozo wa Mungu. Mungu yuko anakuongoza namna gani? Anakuambia nini? Je, uko unatii yale ambayo Mungu anakuongoza? Na wakati Mungu anaweza kukwambia sitaki kukuona unaongea kwenye simu kwa muda wa mwezi mzima. Usizungumze na mtu kwenye simu. Wengine watakwambia huyo anakuwa ni Mungu gani? Mungu akatalie mtu kuongea kwa simu. Ni Mungu wa aina gani? Wanadamu ukiwaambia hawawezi wakakuelewa. Amen.
Amen.
Ukiwaambia hawawezi wakakuelewa. Lakini wewe ambaye unajua ya kuwa hii ni sauti ya Mungu, huu ni mwongozo wa Mungu, inakubidi utii.
Amen.
Mambo mamoja yanaweza kuwa ni kupima imani yako. Nione kweli unanitii, unasema unanipenda, nataka huu mwezi mzima huo unavaa nguo moja tu, usibadilishage. Ukiambia watu eti Mungu ameniambia nisibadilishage nguo, niwe navaa tu hii hii nguo, hawatakuelewa. Amen. Hawatakuelewa. Lakini wewe unayejua ya kuwa hii ni sauti ya Mungu, huu ni mwongozo wa Mungu, inakubidi utii na ufate. Hiyo inaweza kuwa ni mojawapo wa kipimo chako cha imani. Amen.
Amen.
Ni kipimo chako cha imani ili uweze kufikia na kwa wewe kuhesabiliwa ya kuwa umekuwa na imani mpaka ufike katika hatua ya mwisho. Inawezekana wakakupeleka mpaka katika kifo. Unaona kabisa kifo hiki ndicho chenye Mungu ananiambia niende kuingia. Je, uko tayari kumwamini mpaka katika kifo? Shadraka, Meshaki na Abednego wao mpaka jinsi walidumbukizwa katika moto, wakasema sisi hatutamwabudu huyu sanamu ambao umesimamisha. Kama utatutupa katika moto, ututupe. Kama tutakufa, kama hatutakufa, tufe tu. Lakini tunaona ya kuwa Mungu aliwaonekania na wakaonekana kuwa mashujaa wa imani.
Amen. Amen. Amen.
Mpaka leo wanatangazwa katika Injili ya kuwa Shadraka, Meshaki na Abednego walionekana kuwa mashujaa. Na wewe leo Mungu anatamani uonekane kuwa shujaa. Amen.
Amen. Amen. Amen.
Uonekane kuwa shujaa katika imani yako. Kwa hiyo unayoyapitia usione ya kuwa haya sitayaweza, lakini weka imani kutii sauti ya Mungu na kutii mwongozo wa Mungu, na Mungu ataenda kukusaidia. Kwa hiyo imani bila matendo imekufa. Amena. Una imani ya kuwa nitajenga nyumba. Wewe unaweka tu nitajenga nyumba, ninaamini Mungu atanisaidia. Kama ukuchukua hatua ya kuanza msingi, ndugu yangu, utajenga nyumba ya kiroho, lakini nyumba ya hii ardhi ambayo tuko tunajenga itamalizikia rohoni. Amen. Maana tumeambiwa imani bila matendo imeishia nafsini mwake, itafia nafsini mwako. Amen.
Amen.
Unahitaji kusoma eti na mimi nahitaji nifike kabisa nikue president, nikuwe mmoja ministre hivi. Kama uingie katika matendo, uende ujiandikishe. Ukikaa kusema tu hey, Kiingereza mie sijui kama nitaweza, Kiingereza kinanisumbuaga, utabaki vile. Lakini wewe ukiwa na imani ndani mwako na kuamini ya kuwa Mungu anaweza, fanya hatua, uende ujiandikishe. Amena. Sio kusema sema tu nitasomaga, nitasomaga, ile nitasomaga itabakia vile vile na hautasoma.
Amen.
Amen. Lakini Mungu anataka tuingize matendo.
Amen.
Haleluya.
Amen. Amen.
Tuingize matendo. Huko unaona Mungu yuko anakuonyesha picha eti wewe utakuwa mtumishi mkubwa sana, na kuona uko unahubiri sana, uko unahubiri, unafanya injili na watu wako wanaokoka, wanaanguka. Alafu unaikaa tu hivi, hautaki kusoma neno la Mungu, hautaki kufanya huduma za Mungu, hautaki kushiriki pamoja na wengine. Ukiwa na imani tu, naamini tu Mungu alisema nitakuwa mtumishi mkubwa. Mungu alisema tu nitakuwa mtumishi mkubwa mimi. Utumishi mkubwa utabakia tu ndani ya roho. Amena.
Lakini kwa kudhihirika lazima uingize matendo. Fanya hatua, anza kujituma katika kazi ya Mungu.
Amen, amen, amen.
Amen. Anza kujituma, jiingize katika kundi la watoto wa Mungu, nao waanze kufanya kazi, na utaona jinsi imani hiyo iliyomo ndani mwako jinsi itakavyoinuka, jinsi itakavyochipuka.
Amen.
Huwezi kusema eti nitaombea watu na wanapona na wanaanguka, wakati hausimamaji hata kunyosha mkono kwa watu hivi. Itatokeaje? Lakini wakati utakaposimama na kusema naingiza matendo, ni hapo imani yako itakwenda kutenda. Kwa hiyo tunaona jambo la kwanza ni vizuri uweke matendo ndani ya imani ulionayo.
Amen.
Unahitaji kazi, tafuta kazi, wende unatafuta, usisubiri eti kazi itanifuata hapa. Amen.
Amen.
Anza kuapply, apply kule. Usiseme hivi nimekosa hapa naachia hapa, hapana. Wende uapply. Onesha matendo, na katika yale matendo Mungu atakusaidia. Amena.
Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuko wote kabisa, tuko pamoja katika jina la Yesu.
Ndio.
Natamani unifuate na usikie, kwa maana huu mwaka Mungu anatamani tufanye mambo makubwa, na ni uhakika tukifata hili somo la imani ambalo tumepewa muda wa wiki 4, tutashangaza watu, watatushangaa. Amena.
Amen.
Watu watatushangaa. Mama mtumishi, najua kwa unahubiri neno la Mungu, unasema tuwe na imani. Kweli mimi ninakuwa na imani. Amena. Ninakuwa na imani, ninampenda Mungu, ninashika neno la Mungu, ninafuata mwongozo wa Mungu na ninaingiza matendo katika imani yangu, lakini sioni mafanikio jinsi yanavyokuja mazuri. Kuna wakati mtu anaweza kuwa katika hatua hiyo. Amena.
Amen.
Unajikuta kabisa uko unafuata sauti ya Mungu, unajikuta kabisa uko unafuata neno la Mungu, unafuata sheria za Mungu na unamwamini Mungu kabisa, lakini unaona kama vile matokeo hayaji kabisa kama jinsi unavyoyahitaji. Nitapenda uweze kuona jambo hili. Utafungua katika Wakorinto wa pili, ujue ni kwa nini na ni kitu gani ambacho unapaswa kufanya ukifika katika ngazi hiyo, ukifika katika hatua hiyo. Unajikuta unaenda vizuri na Mungu, unatenda kila kitu, unafanya yote ambayo Mungu anasema na unafanya matendo kabisa, unafanya juhudi, lakini mambo hayaleti mafanikio. Hivi ndivyo gisi unapaswa kujua. Katika Wakorinto wa pili mstari wake wa 4 tunaanza pale 13, kisha nitaruka 16 hadi 18. Amen. Aliye tayari anaweza akatusomea pale katika jina la Yesu.
Wakorinto wa pili 4 na mstari wa
Wa 13 kisha uruke 16 baba, moja kwa moja tukomboe muda.
3 inasema hivi: lakini kwa kuwa tuna roho ile ile ya imani,
Lakini kwa kuwa tuna roho ile ile ya imani,
kama ilivyoandikwa,
kama ilivyoandikwa,
naliamini na kwa sababu hiyo
na aliamini na kwa sababu hiyo na alisema,
sisi nasi tuamini na kwa sababu hiyo twanena.
sisi nasi twaamini na kwa sababu hiyo twanena. Simama kwanza hapo baba. Amena.
Amen.
Maandiko yanatuambia kuwa kwa sababu tuna roho ile ile ya imani ambayo ilisemwa katika neno la Mungu, na kweli tukaamini neno la Mungu ndani mwetu na tukajikuta tunatenda yaliyo mapenzi ya Mungu, lakini katika kutenda mapenzi ya Mungu na kushika sheria za Mungu, lakini tuko tunaona mabaya ndiyo yanakwenda kututokea. Soma mstari wake wa 16. Nini cha kufanya unapoona hivyo?
Sita inasema hivi: kwa hiyo hatulegei,
Inasemaje baba? Kwa hiyo hatulegei. Amena. Kwa hiyo upaswi kuregea wakati unaona mambo yanakutokea ambayo hayafanani na imani yako ambayo unayoamini, yanakwenda kutokea hayafanani na mafanikio ambayo unayohitaji, unaambiwa ya kuwa usiregei. Amena. Wengi huwa wanaregea katika imani hiyo. Unapoona mambo yanakujia, yanakuwa mabaya, yanakuwa ni majaribu magumu, unaanza kukata tamaa na kuregea. Lakini mwambie aliye karibu na wewe, usiregei. Usiregei katika imani ulio nayo. Usiregei kwa hayo mabaya ambayo uko unayaona. Usiregei kwa hizo shida ambazo uko unaziona. Bali inapaswa kufanya nini baba? Shuka nayo.
Amen.
bali ijapokuwa utu wetu wa nje unachakaa,
Bali ijapokuwa utu wetu wa nje unachakaa,
lakini
Lakini utu wa ndani unafanywa upya siku kwa
Unafanywa upya siku kwa siku.
Amen.
siku.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya! Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Usilegei ndugu yangu, iwapo utu wetu wa nje unachakaa, lakini wa ndani unafanywa upya siku kwa siku.
Amen. Amen.
Mtu mmoja akaniambia, oh mama, unakonda sana, iko sana haya mafungo yako nakumaliza mama yangu, iko sana unapunguka, unafanana kuchakaa, lakini Mungu we, Mungu we. Lakini unaweza ukasema vile ya kuwa nachakaa. Amen. Lakini unaweza ukaniona kwa muonekano wa nje eti nachakaa, lakini utu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku.
Amen. Amen.
Amen. Unaweza ukaniona eti Mungu kaniambia nifunge kifungo cha 30 jours bila kula bila kunywa, eti utakufa.
Amen.
Mungu we, utakufa na hiyo mafungo, utakufa. Sitakufa. Amen.
Amen.
Ambia mwenzako hautakufa. Hautakufa. Maana aliyo ndani mwako ni mkuu, ambaye alifunga siku 40 bila kula bila kunywa, hakufa.
Amen. Amen. Amen.
Na ikiwa yumo ndani mwako hautakufa. Mwili utaonekana kuchakaa, lakini utu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku.
Amen. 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 Amen.
Endelea baba.
Maana ziki yetu nyepesi iliyo ya muda wa kitambo yatufanyia utukufu
Ziki yetu nyepesi iliyo ya muda tu yatuandalia utukufu
uzidio kuwa mwingi sana.
uzidio kuwa mwingi sana.
Tusiviangalie vinavyoonekana,
Tusiviangalie vinavyoonekana, bali visivyoonekana.
bali visivyo, kwa maana vinavyoonekana
Kwa maana vinavyoonekana ni vya muda tu, bali visivyoonekana vyadumu milele hata milele.
Ya muda tu. Ni vya milele. Amen.
Shangilia Bwana kwa makofi. Haleluya! Acha kuangalia shida zako zinazokupata. Umefanya hatua nzuri ya kumwamini Yesu Kristo. Umesema nitamwamini huyu Yesu, nitamwamini huyu Baba, nitamtumikia, lakini shida zinakujilia, unaona matatizo ndio yanaongezeka. Usiregei, hiyo shida yako ni ya muda tu.
Amen.
Amena.
Amen.
Ni ya muda, inakuandalia utukufu, utukufu wa ajabu, inakuandalia utukufu. Kwa hiyo usiregei, usikate tumaini, usikate tamaa, zidi kuamini Mungu. Wengi huchoka katika safari na kusema oh, naona iko saa Mungu anisikii, iko saa Mungu anioni, nimefanya tu kumwamini, nimefanya tu kusema mimi hivi sasa naachana na mambo yote ya dhambi, lakini ndio mabaya amenijilia. Hicho ni kipimo cha imani.
Amen.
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 Na inakubidi ushinde.
Amen.
Maandiko yanasema hivi, mbegu ya ngano isipoanguka katika ardhi ikaoza, hubaki hivyo hivyo peke yake, lakini ikianguka chini ikaoza, itakapoota huzaa matunda mengi zaidi.
Amen.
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 Inataka kutuambia nini? Wakati mwili wa nje unachakaa, ni sawasawa na mtu anakwenda kufa kimwili. Watakuona ya kuwa umekufa, umechakaa, wanakuona umemalizika. Lakini kuna wakati nitakwenda kufufuka, nitafufuka na utu mpya ambao unaniandalia utukufu wa ajabu.
Amen. Amen. Amen.
Na nitakapofufuka sherti nizae matunda mengi.
Amen.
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 Utakapofufuka sherti uzae matunda mengi. Ukipanda maharagi, wende uyafukue baada ya wiki, utakuta ngozi yake yote imechakaa. Si ni vile wale waliolima, utakuta ngozi yake yote imechakaa, hautaipenda, ule uzuri wote unaharibika. Lakini ngoja yote, ngoja yote, uone jinsi itakavyofanya, uone jinsi itakavyoleta matokeo. Ndivyo ilivyo mtu aliye na imani. Amen.
Amen.
Unaweza kuonekana ya kuwa uko unamalizika, kazi zako zinaisha hapa na pale. Ulikuwa na kazi nzuri zimeisha, ulikuwa na nyumba zimepotea, lakini ukajiuliza ni kwa nini. Usilegei, usikate tamaa. Ni utu wa nje, bali unakuandalia utu wa ndani, unaenda unabadilika na unakuandalia mafanikio ya milele na milele.
Amen.
Tukaambiwa hivyo basi tusiviangalie vinavyoonekana. Amen. Acha kuangalia vinavyoonekana. Mtu wa imani hupaswi kuangalia vinavyoonekana, bali visivyoonekana. Maana vinavyoonekana ni vya muda, ni vitu vya kupita, bali visivyoonekana hivyo ndivyo vinadumu milele na vinatuandalia utukufu mpya katika jina la Yesu. Amen.
Amen. Amen.
Katika jina la Yesu Kristo. Na hivyo inakubidi kuweka uvumilivu.
Haleluya. Inakubidi sasa uweke uvumilivu katika hiyo hatua. Uko katika njia nzuri, unataka kufikia katika ile level, unataka kufikia katika ile mafanikio ya imani, unataka kupafikia, unataka kupafikia. Amena. Unataka kupafikia, usilegei, weka uvumilivu, endelea kuamini Mungu, naye Mungu ataenda kukutendea, naye Mungu ataenda kukuonekania, naye Mungu ataenda kujitukuza. Sema amena, sema amena vizuri, sema amena vizuri. Haleluya. Haleluya Bwana, unatosha Masia, unaenea kimbilio, sifa zote ni zako Bwana, utukufu una wewe Masia, utukufu una wewe Mungu wetu. Kuna adui mmoja natamani uweze kumpinga kwa jinsi yote iwezekanavyo. Amen. Waingereza huwa wanasema at all cost, try to avoid that enemy at all cost. Amen. Ujitahidi kumupinga huyu adui katika imani jinsi yote iwezekanavyo. Amena. Unataka kumjua huyu adui? Maana huyu ni adui mkubwa sana ambaye ana uwezo wa kuharibu ngazi ambayo ulitaka kuifikia. Huyu adui akikuingilia, akikuweza, jua kwamba mambo yote yanakwenda kuharibika. Funua katika Mathayo 14:28-32. Fungua katika Mathayo 14, 14, 28 hadi 32. Nitasoma katika jina la Yesu. Petro akamjibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji. Akasema, njoo Petro. Petro akashuka chomboni, akaenda kwa miguu juu ya maji ili kumwendea Yesu. Lakini alipouona upepo akaogopa, akaanza kuzama, akapiga yowe akisema, Bwana uniokoe. Mara Yesu akamwambia, ewe mwenye imani haba. Amena. Ewe mwenye imani haba, kwa nini uliona shaka? Bwana Yesu asifiwe. Mashaka ni adui mkubwa wa imani. Tunaona hapa Petro alikuwa amekwisha kuanza kutembea juu ya maji. Hivi tukiulizana kabisa kiukweli, katika ulimwengu tunaoishi kikawaida, unaweza ukapiga hatua ngapi juu ya maji? Hapana kudumbukia eti ukanyage kitu. Unaweza ukapiga hatua ngapi ukiwa juu ya maji? Jibu ni kwamba hauwezi ukapiga hata hatua moja. Amen. Lakini tunaona hapa Petro aliposikia neno la Yesu, Yesu alipomwambia njoo nifate, akatii neno la Yesu. Tuliona Petro alitembea juu ya maji. Alianza kutembea akaona, wow, I'm walking on top of the water. Akatembea juu ya maji. Lakini maandiko yanatuambia alipoutazama upepo, alipotoa tu uso wake kwa Yesu, akatazama upepo jinsi unavyokuja, moja kwa moja mashaka yaliingia ndani mwake, akatiwa woga, na pale pale moja kwa moja akaanza kuzama. Unaona jinsi mashaka jinsi yanavyoharibu. Mashaka ni adui mkubwa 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 wa imani. Unapaswa kumpinga jinsi yote iwezekanavyo. Uko katika hatua tena, mara nyingi huwa anakuja, umekwisha kupiga hatua, unataka kupafikia pale, unajikuta uko katika masomo, ndo mwaka wangu wa mwisho, nataka kumaliza. Unakuta resulta zako hazifanani kabisa kwa wewe kumaliza. Wengine wanaanza kuvunjika moyo, kwa sasa sikuitwa kwa hayo masomo, kosa nilijitumatuma tu vya bure, hii masomo iko sasa kwa yangu. Moja kwa moja yale mashaka yanaingia, sidhani kama nitapata kwa jinsi niko naona, sidhani kabisa. Ikiingia, jua kwamba unaharibu na ile kazi yote ambayo ulikuwa umekwisha kuifanya. Kwa ni vizuri kumpinga. Amen. Ni vizuri kumpinga mashaka ndani ya moyo wako. Ni vizuri kumpinga. Unasonga mbele katika huduma ya Mungu, lakini unajikuta mambo jinsi yanavyoenda, jinsi yanavyofanana, unakuta majaribu ndo yanainuka.
Watu ambao uliokuwa unatumainia eti hawa ndo tutasonga nao mbele katika kazi, unakuta wengine wanarudi nyuma, hawaoni. Aliye na mashaka anasema iko sasa ndo kazi inaharibika, hatutaendelea tena katika huduma. Unapofanya vile, jua kwamba unaharibu kila kitu na ule mwanzo ambao ulioanza. Lakini nakubidi kuweka imani, uondoe mashaka ndani mwako, naye Mungu atakwenda kukuonekania.
Amen, amen.
Utatembea juu ya maji, juu ya mambo yasiyowezekana ambayo unayaona ya kuwa haya katika ulimwengu hayawezi yakawezekana, lakini kama unamtazama Yesu, kama unamwangalia Yesu, ni sherti yawezekane.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Unaiangalia ile nyumba, eti akaunti yangu pesa zimeisha hivi, sijui kama nitanunua nyumba aje, naona kabisa score zangu ziko zinaenda zinashuka down, sijui kabisa kama nitapataje tena ile nyumba. Usitie mashaka, zidi kuwa na imani.
Amen.
Ninakuamini wewe Mungu ni Mungu unayetenda yasiyowezekana. Amen.
Amen.
Yasiyowezekana unayafanya kuwa yanawezekana. Familia yako unaona ya kuwa ndo vurugu inaingia, mkubwa na mdogo hakuna kuelewana hivi, naona kabisa familia inataka kuharibika, inataka kufika mwisho. Usikate tamaa wala usimkaribishe mashaka. Mwambie kwa jina la Yesu, upendo wa Yesu Kristo utatawala.
Amen, amen.
Kwa jina la Yesu, upendo wa Kristo utatawala ndani ya familia yangu, utatawala ndani ya jamaa langu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Amen. Amen, amen.
Haleluya.
Amen.
Tutakwenda kumalizia katika Yakobo. Amena. Tunamalizia katika Yakobo. Yakobo 1:5. Yakobo 1:5. Some baba.
1:5 inasema hivi: lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima,
1:5 inasemaje? Lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima.
na aombe dua kwa Mungu.
Simama kwanza hapo baba. Unasikia hapo panaposema mtu wa kwenu akipungukiwa hekima? Sio hekima tu. Chochote kile ambacho unajihisi umepungukiwa katika maisha yako ya kiroho kama vile ya kimwili, unaambiwa na uombe Mungu. Amen. Na uombe Mungu. Endelea baba.
Ombe Mungu dua awapaye wote kwa ukarimu, wala hakemei, naye atapewa.
Awapaye wote kwa ukarimu, wala hakemei, naye atapewa.
Ila na aombe kwa imani,
Ila na aombe kwa nini?
Kwa imani.
Anayeomba na aombe kwa nini?
Kwa imani.
Twende baba.
pasipo shaka yoyote,
Pasipo shaka yoyote. Unasikia hiyo condition yenyewe kwa hapo?
maana mwenye shaka ni kama wimbi
Maana mwenye mashaka ni kama wimbi.
la bahari lililochukuliwa na upepo,
Wimbi la bahari linaenda huku na kule, linatupwa tupwa tu.
kupeperushwa huku na huku. Maana mtu kama yule
Mtu kama huyo aliye na mashaka,
asidhani ya kuwa atapokea kitu kwa Bwana.
usifikiri ya kuwa utapokea kitu kwa Bwana.
Mtu wa nia mbili husita sita katika njia zake.
Mtu wa nia mbili husitasita katika mambo yake yote.
Lakini ndugu asiye na cheo na afurahi kwa kuwa ametukuzwa.
Achia hapo baba. Mungu akubariki sana.
Amen, amen.
Amen. Tumesikia jinsi tumeambiwa ya kuwa mtu yoyote wa kwenu aliye amepungukiwa na kitu chochote, sijui umepungukiwa na nini, sijui nini ambacho unachohitaji, unajihisi umepungukiwa. Katika neno hili ambalo tumeambiwa siku ya leo, sijui kitu gani ambacho kimekupungukiwa, sijui ni kutii neno la Mungu, sijui ni kuingiza matendo katika imani ulionayo, sijui ni kukosa uvumilivu, sijui ni kitu gani, sijui ni mashaka ambayo yanayotawala ndani mwako. Lakini maandiko yanatuambia chochote unachojisikia ya kuwa umepungukiwa, na umuombe Mungu. Amen.
Amen.
Umuombe Mungu, yeye ambaye huwapa wote kwa rehema zake, huwapa wote pasipo kukemea, pasipo kusema umeisha niombaomba sana, leo tena, jana uliniomba juu nikupatie nyumba, jana uliniomba eti nikupatie nguvu za Roho Mtakatifu, leo tena unakuja kuomba nikupe neema ya kuponya wagonjwa. Anasema yeye huwapa watu wote, lakini kondisio moja, aombe pasipo shaka.
Amen.
Usiweke mashaka ndani mwako. Kuna wakati utasimamishwa mbele ya mgonjwa, muombee huyu mgonjwa, ukaomba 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 na kujikuta jinsi uko naombea mgonjwa, hali yake inazidi kuwa mbaya zaidi. Usikate tumaini. Amen. Wala usitie mashaka na kusema siamini kama atapona, Kuna wengine watumishi wanapewa waombee mtu mgonjwa yuko tabani kabisa katika hatua ya kukata roho. Anaomba kwa sababu ni mtumishi, acha tutimize tu maneno, lakini ndani mwake anasema ya kuwa siamini kama atapona yule mgonjwa, siamini. Sasa ulikuwa unaomba Mungu gani ambaye huyo anakuambia ya kuwa auamini? Je, Mungu wetu anashindwa kufufua waliokufa? Ikiwa anaweza kufufua mufu aliyekufa, je, mtu aliye mautiuti atashindwa kumuinua? Jibu ni kwamba ana uwezo wa kumuinua, lakini kinachoingia pale ni adui wa imani, analeta mashaka ndani mwako na kukuambia ya kuwa huyu mtu hatapona, huyu mtu hataweza, huyu mtu hatainuka tena. Lakini umpinge jinsi yote iwezekanavyo na kumwambia Mungu, nina imani na wewe, nina imani na wewe, ijapokuwa ninaona mambo yako yanakufa, lakini nina imani na wewe ya kuwa utafufua. Nakataa mashaka, nakataa mashaka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nakataa mashaka. Ukifanya hivyo, ndugu yangu, kila mmoja wetu akishika maneno haya ambayo Roho wa Mungu anatuambia siku ya leo, na kuhakikishia utaona ishara na miujiza. Amen. Natamani kila mtu aweke hitaji lake lile ambalo analoona ili ni ngumu kabisa katika maisha yangu, na uombe kwa imani, usiweke shaka, ufate hizi hatua zote ambazo tumeziona katika somo la imani, na kisha tuje hapa kumshukuru Mungu. Utaona jinsi Mungu atatenda. Amen. Utaona jinsi shuhuda zitakavyokuja. Tunatamani tuombe sasa. Amen. Sijui nini ambacho unapungukiwa. Sijui unapungukiwa na nini. Natamani tusimame kanisa. Natamani tusimame. Ujisogeze mbele za Mungu, fungua moyo wako, uangaliwe ni nini ambacho ninachopungukiwa katika somo hili la imani. Maana natamani nisonge mbele, natamani imani yangu ilete mafanikio, natamani imani yangu ilete matokeo mazuri. Natamani tuweze kuomba hitaji la kwanza. Hili nitatamani sisi wote tuweze kuliomba. Na hitaji la pili, kila mtu ataomba jinsi anavyojisikia ya kuwa hapa ndipo ninapungukiwa. Amen. Hitaji la kwanza ambalo natamani tuweze kuomba.